Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa Baba Makamu wa Askofu, waheshimiwa mapadre wote, Mheshimiwa sana Baba Shemasi, watawa wote wa kike na wa kiume, waheshimiwa sana wazazi, mafrateli, waseminari wadogo, makatekista, viongozi wa halmashauri ya walei katika ngazi zote, nanyi taifa lote la Mungu. Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati. Nimesimama badala ya mwenzangu Baba Padre Peter kutoa neno la shukrani. Siku ya leo mimi pamoja na mwenzangu tumejawa furaha na shukrani sana kwa Mungu na ninyi nyote kwa haya makuu ambayo ametutendea, na tunaungana na mzaburi wa 116 aya ya 12 hadi ya 14 anaposema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Awali ya yote, tunapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyetupa sisi zawadi hii ya wito mtakatifu, lakini kwa namna ya pekee akatujalia neema zake ambazo zimetusindikiza na kutusaidia sisi kudumu katika safari yetu ya wito mpaka leo hii tumekuwa hivi tulivyo. Tunampa yeye sifa na utukufu wote. Tunamshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwanza kabisa kwa malezi yake ya kibaba, kwa kukubali na kutupokea sisi kuwa watumishi katika Jimbo Kuu la Dodoma, na kwa namna ya pekee kabisa kwa tukio ambalo amelifanya leo la kutimiliza hamu ya mioyo yetu ya kuwa mapadre. Asante sana baba. Tunapenda sana kuwashukuru waheshimiwa wazazi wetu kwa kutuleta duniani, lakini pia kwa kutupa misingi ya imani na kuturuhusu kuweza kuingia katika wito huu mtakatifu na kutusindikiza katika safari yetu ya malezi mpaka siku ya leo. Asanteni sana wazazi. Tunapenda sana kuwashukuru baba zetu mapadre ambao wametutangulia katika urika huu. Tunawashukuru sana kwa malezi yenu katika safari yetu ya malezi ya wito huu mtakatifu. Lakini kwa namna ya pekee nianze kwanza na maparoko wote waliopita parokia ya Bihawana ambao wametulea katika safari yetu. Asanteni sana maparoko wote mliopita parokia ya Bihawana. Sambamba na hilo, tunawashukuru sana mapadre na maparoko wote ambao tulifanya utume kwao wakati wa safari yetu ya wito mpaka kufikia siku ya leo. Malezi yenu na maelekezo yenu yametusaidia sisi kuweza kufikia hapa tulipo. Asanteni sana, tunawashukuru. Tunawashukuru sana watawa wote wa kike na wa kiume, kwanza kwa sala, majitoleo na malezi yenu katika safari yetu hii ya wito mpaka kufikia siku ya leo. Asanteni sana watawa wote wa kike na wa kiume. Tunapenda kumshukuru Baba Shemasi ambaye amehudumu altareni siku ya leo. Huyu baba tumetoka naye mbali sana. Tulisoma naye Peramiho masomo ya falsafa kwa miaka 3, lakini baadaye tukagawanyika, sisi tukabaki Peramiho, yeye akaenda Kipalapala. Mungu ni mwema, Kutana naye wakati wa ushemasi na tukapata ushemasi pamoja, na siku ya leo amekuwa mdogo wetu. Asante sana baba. Tunawashukuru sana pia ndugu zetu, kaka zetu mafrateli, kwanza kwa ushirikiano wenu na kusafiri pamoja nasi katika safari yetu. Tunatambua na kuthamini mchango wa kila mmoja wenu kwa sisi kuwa hivi tulivyo. Tunawaombea kwa Mungu ili nanyi hiyo hamu ambayo ipo ndani ya mioyo yenu ya kuweza kufika hapa tulipofika sisi, Mwenyezi Mungu aliyewaita aweze kuikamilisha yeye mwenyewe. Asanteni sana mafrateli wote. Tunawashukuru wanakwaya. Ninatambua kwamba katika maandalizi haya mmetolea muda, sadaka, majitoleo kwa ajili ya kufanikisha na hata siku ya leo mkaonekana hivyo mlivyo na mkaimba kama mlivyoimba leo. Asanteni sana na hongereni sana na Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana kwa namna pekee kamati zote na watu wote ambao wamechangia kwa namna moja au nyingine katika maandalizi ya siku hii ya leo. Kila mmoja kwa chochote kile ambacho alichangia, iwe wazo au kwa kufanya au kwa majitoleo, wale wa kamati ya mapambo, kamati ya liturujia na kamati nyingine zote ambazo zimehusika katika maandalizi ya siku hii ya leo mpaka ikaonekana hivi ilivyo na mahali hapa pakaonekana hivi palivyo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Tunapenda pia kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwenu ninyi nyote mliofika siku ya leo katika tukio hili la leo. Tunawashukuru sana kwanza kwa kuungana nasi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu yake, lakini kwa kusali na kutuombea mpaka haya yakawezekana. Tunamshukuru kila mmoja wenu, tunasema asanteni sana na Mungu awabariki sana. Na tunawatakia safari njema tutakapokuwa tunarudi majumbani kwetu. Mwenyezi Mungu apate kutuongoza tukasafiri salama na kufika salama. Mwisho kabisa, tunapenda kuungana na Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wafilipi sura ya 3 aya 12 hadi ya 14, anaposema kwamba sio kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kamilika, bali ninakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo Kristo mwenyewe ameliandaa. Kumbe tunaomba sana muendelee kutuombea ili utume huu mpya ambao tumepewa siku ya leo, kwanza tuweze kudumu katika wito huu, na zaidi sana tukawe mapadre wema, mapadre watakatifu ambao watatimiza utume wao kadiri ya mapenzi ya Mungu na kwa kadiri ya kanisa. Tunaomba muendelee kutuombea ili tufanye utume wetu vizuri. Tunasema asanteni sana tena, na Mwenyezi Mungu atubariki sote. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Asante.
Asante sana Baba Padri. Na sasa tunapenda kumkaribisha Baba Vika, makamu wa askofu, kwa neno.